What's a day cousin? Today ni Jumanne fulani hivi tulivu kabisa. I hope you good kokote ambako umestay na tunasikilizana vyedi kabisa. Wengi husema kwamba siku ya Jumanne ni siku ngumu sana, siku ambayo moto uliumbwa bwana. Sasa sijafahamu hizi kauli zina ukweli gani, kwa sababu bado sijafanya ile research yangu kama Mswahili kama Mswazi, ila mara hii huaga wanazungumza hivyo, wanasema kwamba Jumanne ni siku ambayo ngumu sana na siku ambayo moto ndo ulitengenezwa siku hiyo, na ndio maana kwamba imekuwa ni siku hadi kinoma noma, yani siku tough ile mbaya sana. Kwako Jumanne imekaaje ndugu yangu? Drop a comment kwenye mtandao wetu wa YouTube na vitu hizo, tunapatikana kama Bona TV. Sasa tunafahamu kwamba kuna maraia walikuwa wanazungumza sana juu ya mahusiano ya mwanadada Nandy na Billnass Bilnenga, mwenyewe anajiita Mafioso kwa hivi sasa. Sasa tunafahamu kwamba kuna zile picha ambazo zilitrend na zikawa zinaonesha location moja sehemu moko, yani wote walikuwepo Dubai, yani Nandy pamoja na Billnass. Watu wakanasema kwamba hawa si walisema kwamba wameachana, imekuwaje tena wamekutana sehemu moja? Huenda labda kila mtu alikwenda na mbinge zake na wakaamua wakaweza kukutana huko, na kila mtu alipiga picha labda kwa muda wake na akaposti kwa muda wake, ila wanazengo wakaamua tu kuunganisha dot. Lakini today ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanadada Nandy, na nilishakupa historia hapo way back kidogo kuhusiana na Nandy bwana na vitu na surprise ambazo ameweza kufanyiwa na marafiki zake and stuff like that. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Billnass Bilnenga Mafioso, mtumbadi mwenyewe, shemeji yetu wa zamani kwa Nandy tunaweza tukamuita hivyo, au bado wanaendelea endelea, mimi sijafahamu, wanazengo mnaweza mkanijuza pia. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Billnass bwana ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Nandy. Tena Billnass anaonekana akiwa alikuwa analiseti gauni la bidada Nandy, Nandy akiwa katika tabasamu mororo la aina yake. Sasa Billnass akiwa anarekebisha gauni, Nandy naye akiwa kwenye pozi fulani vina tabasamu murwa kabisa. Billnass aliambatanisha hiyo picha pamoja na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Happy birthday PYG, alafu akaweka kiimoji cha makopa, official Nandy, pretty girl with your big hearts, more life more wins. Sasa huo ndo ujumbe ambao Billnass aliweza kumwandikia Nandy siku ya leo ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, na bwana Billnass ameweza kutoa neno lake juu ya ndugu yetu Nandy the African Princess, siku yake leo ya kumbukizi ya kuzaliwa. Sasa baada ya Billnass kupost hiyo picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Nandy na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo, nikaona maraia waka ingia katika uwanja wa comment, yani kwenye kutoa maoni yao katika ukurasa huo huo wa Billnass. Mtu wa kwanza ni alikuwa yeye mwenyewe Nandy, the African Princess, alisema hivi: thank you PYB. Tambua mwanzo Billnass aliandika kule kwamba happy birthday PYG. Sasa Nandy yeye akajibu hivi: thank you PYB, alafu akaweka na yeye pia emoji ya kopa, yani love, tena kopa jekundu, alafu akaandika life partner, akaweka emoji ya kufuli na funguo, inamaanisha kwamba yani wao ni mapartner ambao hawawezi kuachana, ni kama kufuli na funguo. Sasa baada ya kuandika hayo, alafu akamtag Billnass, lakini pia nikamuona Diva the Boss, huyu ni mtangazaji kutokea pale Wasafi ambaye anafanya kipindi cha mapenzi cha Lavidavi, naye akaamua kupita katika ukurasa wa Billnass na kutoa komenti zake. Diva alicomment hivi: kwanza aliweka viemoji vya makopa, pia akamtagi Billnass, afu akamtagi na Nandy, akaweka viemoji vya mtu kama ametoa macho, tena yanaonekana katika ishara ya makopa kopa, inamaanisha kwamba anapenda hawa watu waendelee na ile love yao kwa kutokana na emoji ambazo Diva ameweza kuziweka hapa, inaonyesha kabisa yani anatamani kwamba penzi hili liendelee kushamiri na penzi liwe bulbul, penzi liwe on fire na vitu kama hizo. Ila pia kuna maraia wengine walipita na kutoa comments zao. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia juu ya ujumbe wa Billnass kwenda kwa bidada Nandy? Billnass amemaanisha kile ambacho kiko ndani ya nafsi yake au tu ameandika kwa kufurahisha mashabiki zake na vitu kama hizo? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kushare, kulike na kusubscribe to follow.
Kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huaga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC I'm Gozen M, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile habari moto moto kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Happy birthday Nandy, happy brown to you. Mungu akuzidishie maisha marefu sana mwanadada Nandy the African Princess. Lakini pia natoa ishara za nguvu kwa Billnass kwa ujumbe ambao ameweza kuandika na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Shout out to you, shout out to you kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kule YouTube. Shout out to you kwa wewe ambaye tayari umetufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Aikatai, Aikatalks na Aikati Kona wewe. Good day.